Wote wanaopigwa wale wana 5G. Sisi hapa hatuna. Na shauri nchi ya Tanzania isifanye 5G kwa sasa hivi. Hapa na shauri kama nabii wa Mungu. Na shauri mambo matano. Sikiza vizuri. Jambo la kwanza, watu wanaoingia nchini walioathirika na coronavirus wawapime, waone hiki kinachoitwa kirusi cha coronavirus alichotoka nacho Italy, walinganishe, wageme kirusi cha corona kutoka kwa popo na kutoka kwa nyoka, walinganishe. Huyu corona wa kwenye popo anayepigiwa kelele ndiyo huyu corona ambaye watu wanakuja naye kutoka Italy. Watagundua moja ni 5G, hii ni corona. Cha kwanza hicho, ushauri wangu. Na shauri kwa unyenyekevu kabisa, na shauri. Cha pili ambacho na shauri, kumbuka na shauri kama mtu wa Mungu, na shauri. Unaweza kukataa au kukubali, ila na shauri. Cha pili ambacho na shauri sana sana, tukikataa kuipokea hii corona, kuna watu watatuletea ile yenyewe. Watakuja sasa, si nyinyi mnasema haipo, tukawabebea ile yenyewe sasa. Tukawabebea ile yenyewe sasa. Sisi tumekuwa tukihangaika na 5G, tunawaletea lenyewe sasa. Kwa hiyo nashauri watu wote wanaotoka nje ya nchi wanakuja hapa ama kwa sababu za research, kukusanya data, wazungu wawekwe mahali, waangaliwe kwa macho 10 kwanza. Wanawekwa mahali tuwageme kwanza, wamekuja na nini, wakaguliwe na sample walizokuja nazo ni za vitu gani. Kwa hakika Tanzania haitaathiriwa na corona ninavyosema mimi. Kwa hakika kabisa. Umenisikia nilichosema? Kwa hakika kabisa. Kwa hakika kabisa. Jambo la tatu la muhimu sana, nchi isikubali chanjo ya corona kwa namna yoyote, isikubali. Kinachofuata, nchi isikubali kuingia kwenye 5G. Kinachofuata, watu wa mifumo ya Tanzania wakusanye taarifa za kutosha za kumlisha Mheshimiwa Rais kuhusiana na jambo hili. Wasitegemee kuamua kutumia taarifa za magharibi ambako ndiko huko jambo hili limepikwa, limetengenezwa na kuandaliwa vizuri. Wakati huo huo, taratibu zote za Wizara ya Afya, kunawa, kutumia sabuni, sanitizer, kutokushikana mikono, uzifate kwa 100%. Umenisikia eh? Uzifate kwa asilimia kiasi gani? 100. Kwa sababu Mungu ana mpango wa kuinua Tanzania. Tanzania isipoingia kwenye 5G, Tanzania itakapokataa chanjo inayoitwa ya corona, Tanzania itakapodhibiti pasiwe na chanjo hapa, pasiwe na 5G hapa, kuna watu watatoka mataifa ya dunia kuhamia Tanzania hapa, na uchumi wa Tanzania utapanda juu sana. Wakati dunia imechukua msimamo unaofanana, Tanzania ichukue msimamo usiofanana na mtu yoyote, na kwa sababu hiyo Tanzania itapanda juu kisoko duniani. Mbuga za wanyama wake zitatembelewa, hoteli zake watakuja kulala, watu wataanza kuomba kuja kuishi hapa, kwa sababu hata kule Ulaya, hebu sema watu wamewekwa ndani, wakija kutoka ndani wanakuja kuamkia kwenye chanjo ingawa hawataki, na chanjo ni ya lazima. Kuna wale ambao wanaufahamu kama wa kwangu, watakataa, hakuna bora kufa kuliko kuwekewa, hakuna. Lakini sasa ni amri ya nchi, hakuna, ni amri ya nchi. Basi mimi nahamia Tanzania ambako hakuna chanjo. Kutokea hapo tunasema visa ya Tanzania itakuwa $1,000. Mimi nawapa mpango wa kupeleka nchi juu. Visa ya Tanzania itakuwa Dola 1,000. Mtu anataka kuja hapa dola 1,000 wiki moja. Kwa nini? Tulishalipia msimamo wa kukataa hiyo kitu. Tanzania itakuwa imechukua msimamo wa tofauti, itaanza kupanda. Barabara zake zitakuwa nzuri kwa sababu kutakuwa na pesa ya kutosha. Hospitali kutakuwa na pesa ya kutosha. Hili jambo ni kweli na amina, ila linahitaji mtu mwenye akili. Hebu sema akili. Alibebe kwa kutumia ufahamu wa mtu wa mbinguni na maarifa ya mtu wa mbinguni, na asione kwa sababu yametolewa na mtu wa mbinguni kwa hiyo yeye hana akili. Yametolewa na Mungu wa wote kupitia mtu wa mbinguni anayejali watu wote. Piga makofi, sema amen. Kwa hiyo hebu sema ndio. Hiyo chanjo itafata karibuni, siku chache zijazo. Tunahesabu wiki tu. Unanisikia? Tunahesabu wiki tu. Chanjo itakuja. Chanjo itakapokuja, maana yake tayari unapokubali hiyo chanjo umekuwa raia wa dunia. Marekani wako na wewe, wanajua ulikolala, unakoamkia, unachoongea, kila kitu. Ile chanjo ina taarifa kuhusu wewe uko wapi. Baadaye hiyo chanjo ndio itageuka itakuwa kadi ya benki, kwa sababu ina chipu ndani yenye taarifa. Kwa hiyo sasa tayari utakuwa mali ya mpinga Kristo, kwa sababu tayari huwezi kuuza wala kununua isipokuwa una alama ile. Tayari ulimwengu utakuwa umehama kwenye artificial intelligence, unajua. Kwa hiyo inayoongoza kukutambua ni robot, sio mtu.